Lakini hatujui kesho ya mwanadamu. Aijuaye kesho ya mwanadamu ni Mungu. Biblia inaniambia kesho ya mwanadamu ni fumbo, hakuna alijuaye hilo fumbo. Na kama wanadamu tungekuwa wajanja wa kulifumbua hilo fumbo, basi tungeweza kukwepa vifo. Lakini kwa sababu fumbo alilolifumba ni Mungu, na ufunguo wa hilo fumbo ameondoka nalo, anahitaji yeye peke yake kulifumbua. Kwa wacha nikupe hili neno siku ya leo, kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana sura ile ya 14, Biblia inasema ule mstari wa 6, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele. Huyu malaika amebeba injili ya milele ambayo anawatakia watu maisha milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, wote walio juu ya nchi, injili inawahusu. Yeyote aliye juu ya nchi, injili hii inamhusu, awe ni mnene au mwembamba, awe na kitambi au hana, awe na cheo au hana cheo, awe maarufu au asiye maarufu, awe tajiri au maskini, anatembea kwa mguu au kwa gari. Hii ni injili ya yeyote aliye juu ya nchi. Anasema kwamba na kila taifa na kabila na lugha na jamaa, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza. Hii ndio injili ambayo inahubiriwa. Anasema mcheni Mungu na kumtukuza. Alafu anasema kwamba kwa maana saa ya hukumu yake imekuja, msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Mhubiri anahubiri habari. Huyu ni malaika aliyetumwa kwa habari ya injili. Anasema mtukuzeni Mungu, mtukuzeni Mungu aliye hai, mwabuduni Mungu aliye hai. Kila kabila, wengine ni Wachaga, wengine ni Wapare, wengine Wanyamwezi, wengine unajua kabila ulionalo. Sisi wengine tumetoka Mbeya, makabila ya Mbeya, lakini tumekuja kuhubiri habari ya Yesu, kwa sababu Yesu Kristo hakuchagua kabila fulani ili aende mbinguni. Angechagua kabila fulani, basi kabila lingine lingekosa. Kuna makabila dunia inayadharau ya kwamba hayana heshima, ya kwamba hayavutii, lakini hayo na yenyewe kwenye ufalme wa Mungu yana thamani sana. Wacha nikwambie, wewe ni wa thamani. Wacha nikwambie, kabila yako ni la thamani. Yesu amekuja kwa ajili ya wanadamu wote. Yesu hajabagua dini wala kabila wala lugha. Yeyote unayesikia injili hii, Yesu anahubiriwa kwa ajili ya maisha yako. Yesu anakuhitaji ili siku moja tuketi na Yesu mbinguni, tuketi na Yesu mbinguni. Biblia inaniambia kwamba saa ya hukumu imekwisha kuja, saa ya hukumu imekwisha kuja, saa ya hukumu imekwisha kuja. Kuna watu wanasubiria ile siku wanayoumwa eti ndio siku watubu. Kuna watu wanasubiria ile siku ya hatari eti ndio watubu. Nimekutana vijana sema, wacha nile ujana kwanza, nitaokoka nikiwa mzee, nitatubu nikiwa mzee, nitatubu nikiwa nimeshachoka choka. Ujana nimwachie nani? Ujana huu nimwachie nani mimi? Maisha haya ya ujana nimwachie nani? Uzuri huu nimwachie nani? Wacha kwanza ni enjoy maisha. Wacha nikwambie ndugu yangu, Biblia inasema hukumu imekwisha kuja, ausubiri kesho, tayari hukumu ipo. Kwa nini hukumu ipo? Biblia inaambia yeyote anayemwamini Yesu leo hajahukumiwa tena, lakini ambaye anamkataa Yesu tayari amekwisha kuhukumiwa. Hatusubiri kesho. Yuko mtu mmoja alisubiri anapoumwa ndo atubu, akapata ajali akafa, hakupata muda wa kutubu. Mwingine alipolala usingizi akaamka, hawezi kuamka tena. Alipoangalia asubuhi, watu wasema yule ndugu yetu yuko wapi? Hebu kamwamshe dada fulani, kamwamshe kaka fulani. Walipoenda kumwamsha wanakuta amke. E ndugu, amka bana, usitutanie, hebu amka basi wewe. Wanatamani wampige na makofi, lakini tayari saa yake ya hukumu imekwisha kufika. Hukumu tayari ipo, na injili hii inahubiriwa. Inawezekana injili yako ya mwisho, unatakiwa kumwamini Yesu. Tupo nyakati za Mwisho, nyakati ambazo mambo yamebadilika, wakati wowote, siku wala saa, mwana wa Adamu yuacha. Yesu yupo, anakuja wakati ambao haujulikani. Wacha nikwambie, leo tumesikia habari ya matetemeko, leo tumesikia vita vya Irani na Israeli, vita vya Palestina na Israeli, tumesikia mataifa makubwa yanayopigana yenyewe kwa wenyewe. Naye jamani, ameondoka hivi hivi, mke wangu mbona umeniacha? Utalia mara moja, na baada ya kulia unasubiria hukumu. Wacha nikwambie, Yesu yuko hapa kwa ajili ya maisha yako, ili siku ya hukumu ukahukumiwa uzima wa milele, ili siku ya hukumu ukapate haki ya milele. Wako bodaboda ambao ni marafiki sana, unaendesha naye mshikaji wako toka primary, mnaendesha, mlipoingia mtaani ni marafiki. Yaani wewe andika bandua, matatizo yako anayajua, mambo yake unayajua. Ni kweli unajua mambo yake, lakini haujui kifo chake. Unajua story yake, lakini haujui mwisho wake. Unajua mpaka leo, kesho haujui. Hiyo kesho haijui, inawezekana ndio kesho yake. Bora umnong'oneze, hebu mwambie tu rafiki yangu, kia, kwa nini usimwamini Yesu? Hivi tukifa rafiki yangu tutaenda wapi? Hivi tukifa itakuwaje? Hivi tukifa taishia wapi? Hebu mnong'oneze muuza duka mwenzako unayeuza naye duka, unatembea naye eti ni rafiki, wanachuo wanasoma pamoja, lakini wanachuo wenyewe hakuna aijuaye kesho ya mwenzake. Wacha nikwambie, kifo ni fumbo ndugu yangu, kifo ni fumbo, hakuna ajuaye kifo. Atakufaje kufaje, ataagaje agaje. Wale marafiki ulionao hautawaaga, maana utaondoka ghafla. Hebu tubu leo na kuhubiri habari za Yesu ya kwamba toba imekuja, nafasi ya uzima imekuja, nafasi ya ukombozi imekuja. Yesu Kristo alikufa kwa ajili yako, nafasi leo. Nami nakwambia tubu, maana ufalme wa Mungu umekaribia.
Amen.
Tubu rafiki yangu, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Tubu mama leo, acha dhambi, mwamini Yesu Kristo, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Biblia inaambia na siku ya hukumu imekuja, iko tayari siku hiyo. Wengine watalala, watateswa. Ile siku miili ya watu itafufuliwa, walio makaburini watateswa, waliomkataa Yesu, lakini waliomwamini Yesu wataketi na Yesu mbinguni. Hebu leo mwamini Yesu, nafasi bado ipo. Biblia inaambia kwamba tazama anabisha mlangoni, tazama anabisha mlangoni.
Amen. Hili pendo la ajabu.
Yesu anabisha kwenye nyumba yako. Mtu mmoja alionekana anaelekea kufa, akatumwa nabii wa Bwana akamwambia, tengeneza mambo ya nyumba yako, usipotengeneza utakufa haraka, utakufa haraka. Tengeneza maisha yako, tengeneza kesho yako, tengeneza na Bwana leo, tengeneza upate uzima, uzima milele. Ni kweli una kazi, ni kweli una kipato, lakini kipato bila Yesu ni bure, kazi bila Yesu ni bure. Mimi ni mwalimu, lakini walimu haunizuii kumwamini Yesu. Bado nampenda Yesu aliyenipenda nikiwa nimechakaa, aliyenipenda nikiwa si sahihi. Hata kama nguo ulizo nazo ni za miaka 5 iliyopita, Yesu bado anakupenda. Hata kama chakula huna, Yesu anakupenda. Alitupenda tukiwa tumechoka. Niliwapa ushuhuda kwamba nilikuwa mwimbaji wa hip hop, nilikuwa naimba hip hop, nilikuwa naijua disco vizuri, tena nilikuwa naingilia mlangoni naruka madirisha, double punch mnazikumbuka baadhi yenu. Nilikunywa, lakini zile double punch hazikunipa uzima wa milele, ile disco haikunipa uzima wa milele. Nilipotambua ya kwamba kuna maisha baada ya hii dunia, kuna sehemu nitaenda, atawahukumu watu wako kuzimu leo. Kuna mtu mmoja alipoenda jehanamu akasema, hebu mtume basi Ibrahimu aende akawaambia watoto wangu ya kwamba huku jehanamu ni kubaya. Akatuma tena wengine, mtume Musa, Bwana akasema ya kwamba atakayemtuma Samueli aliyehubiri, sipowasikiliza hao waliopo huko, hata aje Eliya hamtamsikiliza, hata ashuke Yesu hamtampokea. Wacha nikwambie, tumetumwa na Bwana kwa ajili ya kesho bora. Tumetumwa na Bwana kwa ajili ya kukuhubiria habari hii. Ukimwamini leo Yesu, leo hii hii ukifa uko mbinguni, wewe utaenda mbinguni. Nampenda yule mwizi. Hebu sema mwizi gani tena?
Amen. Mwizi gani tena?
Kuna mwizi mmoja alikuwa msalabani na Yesu.
Ndio, ndio.
Yule mwizi akapiga mahesabu, akagundua, akafanya machale hivi, nikikaa kizembe hapa, kesho naenda jehanamu. Akiwa kwenye msalaba anasubiria mauti yake, akasema, mzee sikiliza, najua uko hapa na mimi, basi mzee sikusikia ile siku atilisi na mimi niende mbinguni, nikaweka mkono wa kuume tu pamoja na wewe. Yule mwizi aliona fursa, akasema siichezei fursa. Leo umesikia habari za Yesu, hebu nikuombe, kimbilia fursa, hebu changamkia fursa.
Amen.
Ziko fursa hazijirudia, lakini leo iko mahali hapa, iko mahali hapa.
Amen. Amen. Amen.
Yesu anakuita.
Amen.
Yohana sura ya kwanza ule mstari wa 29, Biblia inaambia kwamba tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu.
Ya ulimwengu.
Yuko mmoja ambaye kwa ajili ya uzima wako, injili hii ni kwa ajili ya uponyaji wako. Usipotubu, usipomwamini Yesu, jehanamu ipo, kuzimu ipo, huko na kwenyewe yako mafunzo yanakula watu. Kuzimu hakuvutii, hakupendezi. Leo unaona vinavutia, lakini kule kuzimu anatamani anyweshwe hata maji kidogo, nafasi imefungwa. Biblia inaambia kwamba iko shimo kubwa katikati ya wenye dhambi na waliomwamini Yesu. Iko shimo kubwa. Njoo kwa Yesu.
Amen.
Yasema mcheni Bwana, sauti ya mtu aliye kali na kutangazia habari hii leo. Nafasi ya kumpa Yesu maisha yako ipo. Mimi sijui wewe ni nani na kesho yako itakuwaje, lakini nachokushirikisha na kutamanisha nikwambia, tuoni faida ya wewe kufa kwenye dhambi.
Boaz. Boaz.
Mtumishi mmoja akasema hapendi mtu yeyote afie kwenye dhambi, anasema bali watu wote waifikirie toba. Hii ndio toba ambayo tunakwambia. Toba ni matokeo ya kutambua ya kwamba wewe ni mwenye dhambi. Nakwambia wewe ni mwenye dhambi, iwache dhambi, mwamini Yesu Kristo. Yesu mwanadamu alianguka, alipoanguka kwenye dhambi akahesabiwa mauti, na ile mauti inatenda kazi, na aliyekuja kuifia mauti anasema alikuwa mtii Yesu Kristo mpaka mauti, mauti ya msalaba.
Amen.
Alikuwa mtii Yesu, alipigwa, anaangalia, anasema kama mwana-kondoo apelekwaye machinjoni, hakufungua kinywa chake kwenye Isaya ile sura 53 akusema, mbona unanipiga, mbona unanionea?
Amen. Amen.
Alikubali kufa kwa ajili ya mtu mmoja.
Kwa sababu ya pendo. Amen.
Iko pendo la Yesu.
Amen.
Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, Yesu anakupenda.
Nikupenda wewe. Amen. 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 Hizi ni habari njema.
Acha dhambi, mwamini Yesu.
Hizi ni habari njema.
Acha dhambi, mwamini Yesu.
Hakika.
Kwa nini uache dhambi? Kwa sababu dhambi imebeba kifo cha maisha yako.
Amen.
Kwa nini uache dhambi?
Amen.
Dhambi imebeba jehanamu ya milele ya maisha yako.
Amen.
Na kwa nini umwamini Yesu? Kwa sababu Yesu amebeba uzima wa milele wa maisha yako.
Amen.
Lakini Yesu anasema,
Amen.
namalizia hapa.
Amen.
Kitabu cha Yohana sura ya 14 ule mstari wa 6 inasema kwa maana hakuna jina, kwa maana okay, hiyo ni Matendo 12, Matendo 4:12. Hakuna jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa hapa duniani. Alafu Matendo Yohana ile sura ya 14 mstari wa 6 anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi.
Amen.
Nakwambia njia ni Yesu Kristo. Hiyo ndio njia ya kwenda mbinguni. Wacha nikwambie, ukiingia kwenye ndege ili upande Ndege watakuuliza tiketi yako iko wapi? Wakikuuliza tiketi utawaonesha, watajua unaenda wapi, watajua unaelekea wapi. Ukipanda basi yale mikoani watakuuliza, mama, unaelekea wapi? Hebu tuoneshe tiketi ulio nayo. Ukiwaonesha tiketi hawatakuuliza tena, maana wanajua ni wapi unaenda. Sasa ile siku ya hukumu watauliza tiketi, unayo tiketi? Wakiangalia unayo tiketi, ni moja, ni kuwa na chapa ya Roho Bwana, lakini kuwa na jina la Yesu Kristo. Wakikuona una tiketi, wanakuambia hii ndio njia yako. Inasema na wengine watahukumiwa hukumu ya milele, lakini wengine watahukumiwa uzima wa milele. Hiyo tiketi tunayo leo ambayo ni Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Unapomwamini pata njoo kwa Yesu.
Amen. Yesu Kristo.
Naomba nikualike. Nimehubiri hapa habari za Yesu. Nimekwambia pande zote mbili. Nimekwambia madhara ya kumkataa Yesu. Hukumu tayari ipo. Naomba nikupe nafasi. Umesikia injili, unasema mtumishi wa Bwana, leo nimesikia habari zako. Sitamani nife tena nikiwa mjinga, sitamani nife tena nikiwa mwenye dhambi. Wakati mwimbaji wa tenzi akasema, yule bwana mjinga alikwenda bila cheti. Alipofika pale langoni akaulizwa cheti, alipoulizwa cheti akakutwa anacho. Sasa wao sio kama yule bwana mjinga ambaye alienda mbinguni bila tiketi, akadhani ataingia kwenye mbingu ya nani. Alipofika akarudishwa kwenye mateso ya jehanamu. Sasa leo nafasi ipo, umesikia habari hizi, unasema kaka, watumishi wa Mungu, wachungaji, waimbaji, niko tayari kuunganika na ninyi. Sina mpango wa kwenda jehanamu, sitaki kwenda kuteseka tena, sitaki kuja kuishi maisha magumu. Leo kesho yako ijui, bora ujisalimishe mikononi mwa Yesu, yeye ambaye anajua kesho yako. Inua mikono yako mahali ulipo. Umekubali na kusikia injili hii, umekubali na kuielewa injili hii, njoo muamini Yesu. Inua mikono yako juu. Ningekuwa mimi ningelia, ningekimbilia, ningesema watumishi wa Bwana, niko tayari, niko tayari leo nimpokee Yesu. Ungeng'ang'ania, ungekimbilia kwa Yesu, kwa sababu dunia haipendezi, imejaa mauti na mateso. Hata nikifa leo, ninayo tiketi ya kwenda mbinguni. Ninamwamini Yesu kwamba nitakwenda mbinguni. Wewe huna uhakika leo, hata ukifa utaenda wapi? Unazurura zurura duniani na mbinguni ukazurura tena, mbona haivutii, hata haina ladha? Huna uhakika wowote. Hivi mimi nikifa naendaga wapi tena? Bwana atajua mwenyewe. Mtumishi mmoja akasema rest in peace ni uongo mtupu. Rest in peace ipi hiyo ambayo hujui hata peace yenyewe ikoje? Hiyo peace anaileta Yesu Kristo, ndiye ailetaye amani duniani. Yesu Kristo. Dunia haikuwa na amani wala raha, lakini kifo cha Yesu kilileta amani na raha. Hebu inua mikono yako ulipo. Anasema ukinionea aibu nitakuonea aibu ile siku. Unaogopa kwa sababu ya hiyo bodaboda wako, unaogopa kwa sababu ya girlfriend uliye naye, unaogopa kwa sababu ya boyfriend uliye naye, unaogopa kumwamini Yesu kwa sababu ya biashara uliyo nayo. Yesu hiyo biashara kwake si chochote. Akikutazama atakwambia mwanangu, biashara inakuokoa, haikuokoi. Usimwonee aibu rafiki yako, usimwonee aibu huyo mfanyabiashara mwenzako, usimwonee aibu huyo mtoto wako. Nyosha mkono mahali ulipo, fuatiza sala hii, sema: Bwana Yesu, nimesikia habari zako, nami ninakuamini, nami ninaamini ya kwamba umekufa kwa ajili ya maisha yangu.
Nami ninakuamini. Nami ninaamini ya kwamba umekufa kwa ajili ya maisha yangu.
Ee Yesu, siku ya leo ingia ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Ee Yesu, siku ya leo ingia ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Niko tayari kuikataa dhambi, ninaikataa dhambi, nakataa zinaa, nakataa ulevi, nakataa bangi, nakataa madawa ya kulevya, nakataa uchawi.
Niko tayari kuikataa dhambi. Ninaikataa dhambi. Nakataa zinaa. Nakataa ulevi. Nakataa bangi. Nakataa madawa ya kulevya. Nakataa uchawi.
Ninamkimbilia Yesu, ninamkimbilia Yesu, nimekukimbilia Yesu, nimekukimbilia Yesu.
Ninakukimbilia Yesu. Nakukimbilia Yesu. Nakukimbilia Yesu. Nimekukimbilia Yesu.
Ee Yesu, niokoe, niokoe, nimechoka na mateso.
Ee Yesu, niokoe. Niokoe. Nimechoka na mateso.
Ee Yesu, niokoe.
Ee Yesu, niokoe.
Asante Yesu kwa kuniokoa siku ya leo.
Asante Yesu kwa kuniokoa siku ya leo.
Ikiwa umempokea Yesu, naomba niombe kwa ajili yako. Nitaomba pia.